Na kuwafanya walio sawa kwamba ni tofauti. Hiyo ni dhulma kubwa sana na ni msingi mkubwa wa kukosa uadilifu. Wasiokuwa sawa ukawafanyia kwamba ni sawa, maana yake mwenye haki ya sawa sawa na kwenye mirathi asiyestahiki kurithi ukamfanya kwamba na yeye ana haki ya mirathi kwa sababu tu ama ya urafiki au kwa sababu tu ya mazingira mengine. Hiyo ni dhulma kubwa kwamba asiyerithi Mwenyezi Mungu kaweka msingi huo, au aliyekuwa hata kama wote wanarithi, Mwenyezi Mungu aweka mafungu ya urithi, au sivyo jamani? Sasa asiyeingia kwenye fungu ukampa fungu sio lake, nayo ni dhulma vile vile, au sivyo? Kwa hivyo kuchunga haki ndio kuendesha watu kwa uadilifu. Ndio haya mambo matatu makubwa tunayoyatafuta. Mwingine kama analo anatafuta jingine ni yeye, lakini sisi tunayoyatafuta ni mambo haya matatu makubwa, na haya yote yameambatana na misingi ambayo Mwenyezi Mungu katuagiza kwake tukamuomba. Tunamkabidhi yeye, na yeye kama anawapa asiomuomba, inshallah atatupa sisi tunaomuomba. Tuitakidi kwamba mwenyewe Mwenyezi Mungu ana yake, ana mipango yake, ana kadara zake, lakini tuondoke hapa tukiwa na imani kwamba tuliomuomba, kwa sababu tumemuomba ya haki ambayo yeye anayataka, basi tuondoke hapa tukiitakidi kwamba tulioomba inshallah Mwenyezi Mungu atatutakabalia, na tuendelee kumuomba katika misingi hii hii ambayo leo tumekusanyika hapa tukamuomba. Mimi nilisema salamu zangu ni hizo tu, kuwashukuru na kutanabahisha yale ambayo tumekuja kukutana hapa kuomba. Inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kutuweka katika umoja huu, umoja wenye malengo, umoja wenye kutafuta ya kheri. Na inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie, na inshallah atangulie kutuonesha dalili za kututakabalia kabla ya kufika lile tunalolitafuta tulipate katika nchi yetu. Baada ya kusema hayo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.